Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Hatuna budi tena ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu, na pia kuwashukuru ninyi ndugu zangu kwa dua zenu na maombi yenu ambayo mmezidi kuniombea. Kidogo nilikuwa na changamoto ya afya na kuumwa maradhi ya kifua na nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sasa hivi niko salama kabisa. Sasa ndugu zangu Waislamu, leo nipo na jambo moja ambalo limenifurahisha moyo wangu siku ya tarehe 24 ya mwezi huu, siku ya Jumapili. Ni jambo kubwa ambalo limefanyika Afrika Mashariki. Limenifurahisha sana moyo wangu. Ni jambo ambalo tangu nilipokuwa Muislamu mpaka leo hii nilimekuwa nikilifuatilia kila mwaka baada ya mwaka ambalo lilikuwa linafanyika katika nchi yetu hii pendwa ya Tanzania, na linafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Na jambo hilo sio jingine bali ni mashindano makubwa ya Qur'ani. Wallahi hivi vitu huwa vinanigusa sana moyo wangu. Tarehe 24 ile siku ya mashindano ya Qur'ani, nilikuwa na mimi ni mmojawapo ya watu ambao wanafuatilia yale mashindano ambayo yameandaliwa na shehe wetu Nurdin Kishki. Wallahi ni mashindano ya aina yake, yani ni mashindano ambayo yanavutia sana. Na katika mashindano haya nimejifunza mambo mengi, lakini jambo kubwa ambalo nimejifunza na jambo kubwa ambalo nimelijua na jambo kubwa ambalo nimezidi kulithibitisha tangu ya mimi kuwa Muislamu ni kwamba Qur'ani ndicho kitabu pekee cha Mwenyezi Mungu, ili no doubt, yani hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kabisha juu ya swala hili. Ni kwa nini nasema hivyo? Na ni kwa sababu gani nimepata ujasiri wa kuzungumza hivyo? Nimepata ujasiri wa kuzungumza hivyo kwa sababu zifuatazo, kwamba nimepata kushuhudia maajabu makubwa. Mtoto wa umri wa miaka 14 anahifadhi Qur'ani tukufu, yani anahifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Wallahi haya ni maajabu makubwa makubwa makubwa. Ni kwa nini pia nasema ni maajabu makubwa? Nasema ni maajabu makubwa pia kwa sababu ifuatayo, kwamba kwa wenzetu upande wa pili nilipotoka, Wakristo siogopi kuwataja kwa sababu nilipotoka, sijawahi kuona tangu hii ulimwengu unaumbwa, tangu mimi nakuja duniani, sehemu yoyote pamefanyika mashindano sijui ya Bible kwamba wanashindanishwa watu waliohifadhi Biblia. Sijawahi kuona na haitakaije itokee mpaka siku ya Kiyama. Hakuna shindano la aina yoyote la Biblia litakuja kutokea mpaka siku ya Kiyama kitakaposimama. Mimi Ramadhani nipo hapa na ninayezungumza na nina uhakika ninachokizungumza. Na yani sio uhakika tu kwamba hamuwezi kufanya hivyo, kwa sababu kile sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu yani sio kitabu ambacho kimejitaja chenyewe ndani ya Qur'ani, sio kitabu ambacho kimejitosheleza. Kwa hiyo ndiyo maana kinapelekea kwamba mnashindwa kukihifadhi. Lakini angalieni kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, kitabu chenye aya 114 kama sikosei, lakini watu wamekiweka ndani ya moyo wao. Qur'ani iko kwenye moyo. Ndio maana Muislamu wa aina yoyote ile huwezi ukamwongopea kitu kuhusu Qur'ani. Yaani leo hii mfano Sheikh Nurdin Kishki, mashindano haya makubwa, Mwenyezi Mungu azidi kumjalia afya njema, na ninampongeza kwa kuzidi kuonyesha ni kwa namna gani watu wana mapenzi na Qur'ani, na ni kwa namna gani haijalishi ni umri gani uliokuwa nao una uwezo wa kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana. Kwa hiyo kwamba watu wameweza kuhifadhi kile kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa kitabu ambacho sio cha Mwenyezi Mungu, obviously huwezi ukakihifadhi hata siku moja. Yaani ile Biblia ukaichukua kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kudadeki, haiwezi katokea.
Yaani hicho kitu hakiwezi kutokea hata siku moja. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Sheikh_Nurdeen_Kishki na taasisi yake ya Hekima Foundation. Nawapongeza sana kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya. Wallahi nilitamani na mimi niwe mmojawapo ya watu ambao watashuhudia live yale mashindano, lakini kila kitu ni kadari za Mwenyezi Mungu. Lakini nimepata kushuhudia live kwenye TV, nimepata kuyatizama na nimefurahi sana, na ni mashindano ambayo yamezidi kunitia hamasa ya mimi kuisoma dini yangu hii tukufu ya Kiislamu ambayo nipo sasa hivi. Ombi langu kwangu, kwa mtu yeyote yule duniani au sehemu yoyote alikuwepo ambaye atakaiona video hii, mimi Ramadhani ninasoma ndio Qur'ani, lakini sijafikia viwango hivyo, lakini nahitaji mtu yeyote yule ambaye atakayejitokeza kunichukua mimi na kwenda kusoma Qur'ani nje na hapa Tanzania. Nje na hapa Tanzania nipo tayari kwenda kusoma Qur'ani, na mimi siku moja nisimame pale, hata isipokuwa pale mashindano ya Qur'ani hapo yanafanyika duniani kote, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani kukishika ni very easy. Yani Qur'ani ukiipenda na yenyewe inakupenda. Yani Qur'ani ukiiacha yenyewe inakuacha, lakini ukikipenda wallahi utaona miujiza mikubwa. Yani kuhifadhi ni kitu kirahisi sana. Kwa hiyo najinasifu na kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Kwa hiyo nisitoke nje na mada kwamba na mimi mwenyewe nahitaji nikasome Qur'ani, lakini tu ndo natafuta mtu, kama kuna mtu yote ambaye atajitokeza inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikasome Qur'ani nje na hapa Tanzania, wallahi niko tayari muda wowote ule na saa yoyote, kwa namna Qur'ani ninavyoipenda, na mimi ni mmojawapo ya vipenzi vya Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nipo hapa sio kwa sababu ya kupiga tu kelele, hapana, lakini nazidi kuwakumbusha kwamba tizameni kwamba ni kwa namna gani kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani kilivyokuwa ndo kitabu pekee, kilivyokuwa ni kitabu kitukufu. Hebu angalia mamilioni na mamilioni, watu zaidi ya 70,000, 80,000 wameenda pale, yaani hawakujali kwamba kutakuwa kuna mvua au kutakuwa na jua, lakini wameenda kuisikiza Qur'ani tukufu na wameenda kuangalia ni kwa namna gani watu walivyohifadhi Qur'ani na ni kwa namna gani watu walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu sauti ya kusoma. Yaani uzuri wa Qur'ani ukiisoma au ukakutana na mtu aliyesoma Qur'ani, hata kwenye swala unapokuwa umetulia, umefunga swala yako na swali, msomaji anapokuwa na sauti nzuri, yani amesoma vizuri, amehifadhi Qur'ani, yani we mwenyewe kwenye kuswali unatamani hata asimalize. The way alivyokuwa na sauti nzuri na maneno yanavyotoka mazuri katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Mashaallah. Wallahi sijui niseme nini, lakini mimi niwapongeze sana wale wote walioandaa mashindano. Ni mashindano makubwa, yani makubwa, kila siku yanazidi kukua. Watu zaidi ya 80,000, nasema tena, wamekusanyika pale, hawakujali hali ya hewa yoyote kwamba kutakuwa na nini na nini, lakini vipenzi vya Qur'ani vimeenda pale, vimeenda kujumuika kuisikiza Qur'ani tukufu ya Mwenyezi Mungu. Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fikra ambazo amenijalia, kwa sababu sio kwamba nilisilimu kwamba nilishikwa mkono bwana njoo hapa wewe Muislamu, no, hapana. Nilisoma hiyo Bible nikaijua, nikajua kabisa huku nilipo, maana kwenye Biblia kuna sehemu kama sio Yeremia nadhani ni Isaya ile, Biblia inasema na wale wote waliolala katika Kristo, yaani wale wote waliolala ambao wanamtegemea Kristo wamekwisha kupotea. Kwa hiyo sikutaka kuwa miongoni mwa watu waliopotea, nilitaka kuwa miongoni mwa watu ambao wapo katika njia iliyonyooka. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tuzidi kusoma Qur'ani haswa katika mwezi huu mtukufu wa Qur'ani. Kuna neema kubwa sana ndugu yangu Muislamu kusoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna usiku nao utakao kuja hapo mbele yetu, ni usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambayo kitabu kitukufu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu alikishusha. Kwa hiyo siku kama hiyo sio siku ya kuikosa ndugu zangu Waislamu, usiku wa Lailatul Qadri sio siku kabisa, yani sio siku ya kuikosa. Jitahidi sana huo usiku upate.
Na tumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, kusoma Qur'ani muda mwingi, yani tumia muda mwingi kwa sababu ndio mwezi wa Qur'ani. Ndipo unaopatikana usiku wa Lailatul Qadr, siku ambayo Qur'ani ilishusha. Wallahi, hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, nimewakamilishieni dini, na dini yenyewe ndio Uislamu. Ndio Uislamu huu Mwenyezi Mungu aliotukamilishia. Kwa hiyo tunavyoishi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, haya ndio maisha ambayo tunatakiwa tuishi siku zote sisi Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwapotezee muda. Hayo ndio niliokuwa nikitaka kuwafikishieni, na ndivyo nilivyokuwa nataka niwakere hao watu wengine wanaosema kwamba Qur'ani sijui nini, lakini wao hawawezi kuhifadhi ile Biblia yao, kitabu chao hawawezi kuhifadhi hata siku moja, hata siku moja mpaka kiama kitakaposimama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.